Welcome back, guys, to Boy Becomes Man podcast. And today I'm excited, especially because leo tunapiga kitu inaitwa season finale. It's been a while, mazee, unajua we have been having so many things to do out there, work, yani projects, unajua. So kupiga podcast pia imekuwa ni challenge, but we appreciate at least God ametupea another chance, mazee, unajua. It's been real, mazee, mimi naitwa Devi. Today I'll be a host and I'm excited because today we are here with Mr. Franklin. Mr. Franklin, what's up? What's up, man? How are you doing?
Me, I'm good.
Yes.
I cannot complain.
Yeah.
We are back again. It's been a while. Manze, it's been a while. Honestly, I've missed shooting an episode. I know our fans have been wondering what's up with these guys, manze. They've not been posting content. Even I think last weekend we were to shoot an episode, lakini vitu ziliendanga hivi. But we are appreciate, manze, we appreciate the Most High for kutufikisha hapa pia 'cause it's not kawaida thing, eh? Unajua? Like mimi na yeye kupatana hapa, David.
Yeah, mazee, true.
Si kitu ya kawaida, unacheki. Unaweza kuwa maybe ulipatana na issues tu out there, wewe kwa harakati zako za biashara ikafanya usifikie hapa, lakini we are here, alive and healthy.
Yeah, true. Yeah, true. Yeah, true. Mazee.
We appreciate, man, to shoot another episode, to interact with you guys.
Yeah, true, true.
Mimi nashukuru, man, mimi niko fiti.
Yeah, umekuwa fiti, eh? Na and that's good, Frank, eh? Because we always wish ati mazee msee akienda huko nje mazee, we also pray for our friends, unajua ati unaenda Mungu akitujalia next time tutapiga another podcast, unajua, because it's been a journey, unajua sasa naona we are in season finale na tumepiga episode ngapi, unajua.
Yeah, true. This is a season finale, yeah.
So even today we decided now what we are going to give you guys is recapping what we have been talking about, and to our own experience, how imekuwaje, unajua, Frank?
Talking about, yeah. So far how the journey has been.
Yeah, how journey yako imekuwaje, Frank?
Yangu imekuwa poa.
Unajua?
I cannot complain, but at the same time siwezi sema ati I've maximized, as in I've how can I say it? I've gotten to the point where I wanted to be.
Not true.
Kuna areas kidogo nimeslack kidogo kidogo, but hiyo spirit bado iko, like I'm still pushing to better myself each and every day and to even have an impact on somebody's life.
True. Yeah, true.
Unacheki?
True.
But kuna areas kidogo nimeslack, like consistency, especially consistency, honestly. Not even in this podcast only, even in other things. Consistency is kind of it's tricky.
It's key. Yeah.
It's tricky.
Consistency is key.
And that is the key.
Yeah, consistency.
Kuna episode tulibonga tukasema if you want to succeed, consistency is key.
Yeah. Consistency is key.
In whatever you do.
True.
It doesn't matter chenye unafanya.
True. Even when you don't feel like.
Consistency is key. Na wewe imekuwaje?
Unajua? For me, mazee mimi imekuwaga amazing. Number one, mazee nakwambia imekuwa okay, I think sijui kama ni kuelevate na elevate ama ni kugrow na grow, 'cause I'm finding myself every time, mazee Frank, niko happy in things that I'm doing, unajua, 'cause back then nilikuwa najiambia I want to learn new things. I want to go to meet new people. I want to go there out, travel, unajua. So for me, ikifika ni selfimprovement, pia communication skills zenye nimekuwa nikijifunza vitu kaa hizo, so nikiengage na wasee mazee naona inani, yeah, unajua there is that exactly, there's improvement somewhere that sikuwa nayo before.
Kuna positive improvements, eh?
So in this journey, Mr. Franklin, let me tell you, kuna venye kwa hata unasikianga the road to success is bumpy. Same case to this, the road to selfimprovement.
Yeah, it is.
Utakosa hizo challenges, unajua, is how you react now to those challenges that you are facing for you not to, unajua.
Yeah. Yeah, ushasema, ushasema.
So ile time mazee unasikia, cause hata mimi nishafika hapo, and most of the time, Franco, I don't know, this is my opinion, idea, ile time mazee na feel ni kama sifanyi vitu mob, like sijipush to the limits, yani naona niko na potential ya kufika ku add more improvement kwa hii kitu, but nakuwa reluctant, eh? Inakuwa sijui kama unanielewa.
I think I get you because it's the same thing. Sometimes you feel like you need to do more, but I don't know what happens.
Yeah.
I think everybody can relate to this.
You can do it, yeah.
Chenye nataka kusema, sometimes you feel like you know where you want to be, yeah?
Where to be and what you can do.
You know, yes, you know where you want to be and the things you need to do.
You need to do, yeah.
Lakini wewe unajua haufanyi hizo vitu.
Haufanyi hizo vitu, yeah.
Unaona, like you're not pushing, exactly, you're not pushing yourself to that limit.
Comfort zone kifulani.
Una get?
True, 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 true.
Cause wewe nikaweza kuuliza, tuseme for example, you know where your goals, eh?
Yeah.
But would you say like you're maximizing 100%? Would you say like you're doing 100% of what you're supposed to do?
Actually, actually what happens when I take the book that nakuwaga nimeandika goals zangu na kila kitu, idea zangu, like there's things that mazee saa hizo ningeanzanga hiyo time na put more effort, ni put more seriousness. Now as I'm looking at them, I could be very very far, unajua.
So saa zingine sijui ni life ama what happens, but at some point sijui niseme ni laziness ama ni comfort zone, but you're finding yes, you are trying, you are doing, at least you are doing, unajua si ati haufanyi, but una feel mazee hii effort niki, yeah, percent effort, unajua ni kitu ukipiga effort kidogo mazee it can explode, unajua.
But, yeah. You're not putting 100% into it. Yeah. I think it all goes back to your consistency. Because sahii unaweza, yes, unajua chenye unafaa kufanya, tuseme useme kesho I'll do that. Kesho uende ufanye, lakini hautakuwa consistent, like hauta follow up like daily, on a daily basis.
Consistent.
Because everything, whatever success comes with habits, like vitu umekuwa ukicompound kitu unafanya leo, kesho, kesho kutwa, unaona, like uko consistent nayo.
Yeah. Habits, compound, yeah. Kesho, small small things, yeah, true, true, true.
Lakini I don't know what's up with us human beings. Like, everybody, mi niko sure everybody knows, hata kama ni uko hapo unasikiza, like you know what you're supposed to do, eh?
Supposed to do, yeah.
Lakini kuna kitu tu fulani haufanyi, sijui kama ni hiyo uzembe ama ni hiyo.
It's pulling you back. True, true. Hiyo kitu hata mimi sijaielewa, Mr. Frank. But it's time now nimesema now it's hata kwa football, if you put this formation and it doesn't work, you need to change another formation.
Yeah, another formation, yeah.
Another. So it's the same case in that situation whereby if you feel you're not giving that extra push, change the tactic. That is what I learned.
Yeah, the formation, yeah.
Unajua, you change the formation because huwezi kuwa Franco unasikia hii route ni hii route ni mbali na kuna shoti hapa imefunguliwa, then unajua you use another formation, it can be more effective on your side, unajua.
Yeah.
Yeah. So another thing, Mr. Franklin, how have you been dealing with your mental issue, nini, unajua?
No, my mental health, sahi I would say it's intact. Me, I try as much as possible to guard my mental health because bila mental health, as in, I don't think you can do anything in this life.
Yeah. True.
Like, if your mental health is fucked up, like you cannot focus on something, I don't think you can accomplish anything major in this life.
Yeah. In life, very true.
Yeah.
And it's been quite amazing. Kutoka tuongee, I don't know if it was episode 4, kutoka tuongee mambo na mental health, eh? And siku hizi nilikwambia nilikuwa pia najifunza kitu inaitwa communication skills. So nimekuwa nikipata wasee, mazee, msee ako na depression. Sijui ni kila msee ama ni mimi najipatanga. So I find myself in a position where I am, Mr. Franklin. Mmepatana tu na msee mwanaume, you just talking, huyu msee ashaanza kujifungua, yani anaanza kutalk vitu hangeambia msee, unajua, na mmeongea na huyo msee hata mmejuana leo, like anakuambia zile vitu unajua sisi kama wanaume si ficha. I don't know, unajua.
Yeah.
So
I think we mentioned that in the mental health episode.
mental issue, cause unapata mazee, sijui kama ni wasee waliona hiyo episode, cause I've found a few individuals, mazee, msee anakam anashoniaje, I've been going through this and I don't know how to approach this, unajua. And it's quite crazy, Frank, ukisikiza stories za wasee huku nje.
Yeah.
People have deep, deep stories, people out here. By that is another thing that I learned, maze, if you're dealing with people, have kindness, unajua, be humble, because out here people, yeah, they are dealing with shit.
Everybody's dealing with their own shit.
So this individual came to me, akanipea story.
Huh?
Ushaipewa story, mtu anakupea story yake, manzi, unashindwa how am I going to approach this, unajua.
Exactly. I think I was in the same situation. Somebody approached me. I think because they saw I have a podcast and they feel like, sijui kwake in their head walikuwa najua, walikuwa najiambia me I'm like a guru in the whole mental, lakini I'm not.
Is this health issue? Yeah, true.
Me, I just even in this episode, in this podcast, I just share my personal experiences and how I deal with things. When it comes to mental health, I'm gonna share to you how I deal personally with my issues. Eh? But me, I just try to nili try explain chenye mi hufanya, but unajua again chenye mi nafanyanga iwezi kuwa ni itakuwa bado exactly, itakuwa inaweza kuwa si effective kwako, lakini I think ni basic.
Effective kwako. Yes.
Unaona vile mi na deal na issue zangu, it's basic, si ati nafanya kitu extraordinary.
No.
Ni una accept vile vitu zina come. For me, what I do, I accept things as they come na accept in reality.
Yeah.
Najiuliza, what can I do to nijitoe kwa hii situation? Si ati ukae tu hivyo, ati unasema uko na mashida la ukae tu hivyo. Unajiuliza, what can I do for me to get out of this situation?
No.
What steps should I take to get out of this situation?
Yeah.
Si ndio?
Yeah, very true, very true, cause I've quite nimepata wasee of late, nimepata wasee wawili watatu, three four people, they come, they open up, unajua, anakuja anakuambia, "This is what I've been going through," unajua. And sana sana siwezi sema ati I'm a specialist in that area. Everything that happens in my life, mimi nasemanga ni God. Ndo God atume Atume huyu msee akuja niongeleshe, this is what God has inserted in me that unajua, cause mi ushangaa msee anakuja ananipea story, unashangaa sasa mtu hapa ni kulia ulia ama what do you do, unajua.
Mhm. Yeah. Mm.
So in most cases una feel msee, unajua.
Yeah. Yeah.
And at some point hata nikiongea na msee unapatanga mi nikiwa tu hapo tunaongea, naombanga help mazee kwa God, namwambia God, cause mi sijui, unajua sina hiyo uwezo, but unafind mazee una ile kitu tena after unaomba God ile kitu mazee utaambia huyu msee like itakuwa impactful design huyu msee mpaka, cause there's people we are talking now, msee alinipea story yake, sahii tunaongeanga, unajua msee ananiambia naendelea fiti, cause most of these people, what I try to tell, to try and help them is what you feed in your mind, unajua.
Mm-hmm. Yeah.
Una understand?
Yeah.
Cause as venye mimi husema huku nje people are looking at the problem.
Mm.
You understand? They want to they are creating the problem, they are putting the problem in their head and they want the problem to drain them.
Mm.
Sijui kama ume understand.
Mm.
So nasemanga is what you feed your mind. You understand? Ni kama venye Frank huwa unanijua, eh? Huyu ni best yangu. So mimi ni ule msee mazee, hata kama sina hiyo do, sina hiyo, una understand? Sina hiyo kitu yenye niko nayo. Na kuaga na kitu inaitwa hope.
Yeah.
Sina sahi but itakam. Una understand? Ile kitu manze Frank una feed mind yako. Cause mi soma Bible na mi husema tu kweli. Kuna kitu inaitwa manifesting.
Mm.
Understand?
Yeah, somebody was talking to me about the same issue and I could relate so much with them.
Manifest.
Yeah.
Through manifesting, eh?
Mm-hmm.
Like mazee sina hii kitu itakam. Wacha niombe. And inaitwa you do what is supposed to be done, unajua?
Mm, yeah.
And train your mind to feed. Hivyo ndio kitu kitumia ambia hata listeners. Make sure mazee whatever you're feeding your mind, kuna book inaitwa sijui inaitwa aje about mind, but tunawekea hata hapo kwa nini nitakutumia. So hii book inasema mind is very funny.
Mm-hmm.
Mind haijui ku differentiate between good or bad.
Mm-hmm.
Understand? So the moment you're feeding your mind with good intentions, hata kufikiria, the mind will always be in that energy of, exactly, that energy of positive or negative.
Mm-hmm. That mental state, yeah. Mm. It is the same with unaona manifestation, chenye unasema manifestation is all in the mind.
Yeah.
I think the other day I was scrolling through TikTok and zilikuwa zinaletea mostly vitu za manifestation.
Yeah, true.
The first time I came across that content, me I thought it's bullshit. Ati unakaa tu hivi, we una visualize tu, una visualize vitu zina happen.
Yeah, una visualize, yeah. True, true.
But si kuvisualize pekee.
True.
Hiyo ndo basis. Unaanza na kuvisualize. The moment you see it in here, it's gonna happen.
It's gonna happen.
Iko hivyo. The moment, that is the whole aspect of manifestation.
Absolutely. Manifestation.
The moment you see it in your mind, because even everybody I've listened to, there is a video I came across, there is even a book I read, like the successful people, lazima before whatever they got to where they are right now, they saw it in their head, and then they took the necessary measures to get there.
They get what they were. Yeah, true. In their head. Measures to work there.
So manifestation is all in the head. First you gotta, it's all about by the positive. We on this podcast tuna emphasizing mostly on positive thinking.
Together. Yeah.
It's all about positive thinking.
It's all in here.
Kenye unataka we kwanza uione.
Visualize.
Wewe kama unaona vitu negative, kama unaona vitu hizo ndo zita happen.
Yeah. Zitakuhound.
It is by the, it's as simple as that.
And
You visualize positive things. Kama ni tuseme there is a goal you want, eh? We visualize hii kitu isha happen. Ishaenda vile mimi nataka. Because the moment you visualize that in your head, now your brain is gonna synchronize your body in a way that you're gonna attain those things.
accumulate, yeah. Yeah. I think there's those things, yeah.
And it goes in line with the whole law of attraction. Whatever you think in your head, hiyo ndo ita happen in reality.
Another, yeah, true. Another thing, eh? Another thing naweza sema ni power of mouth. Be careful, and this is to tell everybody that is listening. Be very careful ile kitu inatoka kwa mdomo wako.
Yeah, the more they say the mouth, the words are very powerful.
They're very powerful, Frank.
Yes.
Ile time unasema, cause by the way, me I do a lot of experiment huku nje. That's why I find myself, Frank, I would rather niende YouTube, I learn something, or I take a book, I go learn something. Because you're finding people here, unapatana na msee, sikatai by the way, mi ni kitu hata sijaikataa. We in the hard times, unajua.
Yeah, times are difficult.
And the funny thing and the good thing is that you're not the only person who is going through shit.
Hey, everybody, kila mtu ako na mashida zake.
Everybody is going through something. You understand? Kila mtu akona shida zake. You understand? So unasalimia mtu, hey, mazee amegogoteka, mazee kumekuwa kubaya. That is manifesting also, unajua? Yani wewe what una surround nayo ni vitu baya, yani hakuna pesa, unajua?
Vitu mbaya, exactly, yeah.
Anza Sijui kama unanielewa, Frank. Like anza na wewe, unajua, anza kupata na msee, mwambie, cause mimi ever ukiwahi patana na mimi, Frank, uko aje, unaendelea? Mimi niko fiti, nashukuru. Cause exactly.
And as much as uko na mashida zako, si lazima hizo ndo zinakudefine.
Si lazima like hizi ni how there's more better, there's a lot way better than your problems, unajua.
Exactly.
Look at the always the positive side, mazee. Niko healthy, niko fiti. Mazee, nachomoka hapa naenda tao. Juzi same case, and hii kitu, Frank, nakuambia hivi cause I talked to somebody in that manner, cause alikuwa ananiambia kuna depression, sijui ana job, ana do, like ni hectic. Kamwambia, "Why are you complaining? Umetoka wapi?" So alikuwa ametoka Thogoto. Nikamuuliza, "Umetoka Thogoto?" And he's following my channel, na ni story nilimwambianga once, taja ni venye siwezi taja jina, but ni kitu nilimuulizanga, "Mazee, wewe umetoka Thogoto, unajua viwete wangapi? Do you know how many people are in the hospital na wako na hiyo do?" So I guess huo msee alianza kuresonate na mimi, akasema, "By the way," cause most nikimuongelesha alikuwa anasema, "By the way, by the way."
Yeah. True.
So unapata hizi stories za mental ni kitu iko hapa, manze.
It's all in the head. It's all in the head.
Una understand? Cause huo msee nilianza kumwambia, "Manze, appreciate, manze, ati saa hii umepatana na mimi. Saa hii, manze, una breathe, unajua, cause nilihave hata kumbuyia lunch. Tuende tuongee vizuri." Nikamwambia, "Manze, appreciate unaweza toka point A to point B. So you have so many potential." Ingekuwa ni wasee, I know people wako kwa wheelchair.
You have so many things to be appreciative of.
Yeah, you have so many things, manze.
The fact that hata unaweza stretch mkono hivi usalimie mtu, kuna msee sahi hata hawezi fanya hivyo.
Manze, manze, manze. Haiwezi fanya hivyo, manze. Yeah, you know, una understand? So nilikuwa namweka into that picture. Stop looking at your problems. Start looking what, manze, God has given you for free. You're not paying it. You understand? Hiyo nyumba yenye unakaa wewe ama mimi nakaa tunalipia. But manze, wewe asubuhi, manze, una breathe jo.
Na usijicompare na mtu.
That's the point.
The other day I was having a conversation with somebody about the whole, hiyo ni hiyo story tu ya mental, about having a si pia ni wewe nilikuwa nakwambia about having a scarcity mindset and an abundance mindset.
Yeah. But mindset, yeah.
Unaona, like a scarcity mindset ni ile tu unasema, "Ah, mi sina na mi sijui kama nitaweza kwa sina."
True.
Like the moment you, it's all here, manze.
Yeah, it's all
Yani the brain is the biggest, mi hata sijui by the way.
asset we are given by God, yeah.
The moment umesema, umetrain your mind to say ati mi sina na sitaweza na siwezi, hivyo ndo itakuwa.
Yeah.
But the moment umejiambia kwa brain, sahi sina, but kesho, we don't know about tomorrow, it's gonna come.
Yeah, true.
Uko na hiyo positivity, uko na hiyo optimism.
Yeah. True. Uko na positive energy, yeah, very true.
Optimism.
True.
Cause vile umejiambia kwa brain, kesho by the way hii kitu inaweza ingiana.
Inaingiana.
Itakuja na umetrain brain yako kufikiria hivyo, even you're going to react in that manner.
Itakam. Yeah. In that manner, like you're very expected.
Mi si wewe ndo nilikuwa nakushow juzi hata hizi story, sometimes I meet people out here and they assume huyu jamaa ako na pesa. And honestly, mi sijafika.
True, true.
Honestly, to be honest, mi sijafika.
Uko tu, uko, lakini huwezi complain, unajua.
Mi siwezi complain, mi I live life vile inakam.
True. True, true, true.
But people out here, I was saying about scarcity mentality and scarcity and abundant mentality.
Yeah. But mentality, yeah.
Like the moment like umejiambia kwa kichwa hauna na utapata, like hauna cause haujui venye itapatikana.
Not about that.
Mimi sahii na live na mentality ya Mr. David. Sahii unaweza niuliza sina.
Sina.
Yes, mi nasema sina, but nitakwambia acha tuone kesho.
But itakam. Acha tuone venye itakuwa.
Hata kama sijui hata hiyo kesho, kama sina in my head ati any, but unajua this life is a very unpredictable, but hiyo unpredictability, put it in positively.
Kesho. Anything, yeah. Yeah. Positively, yeah.
Si negatively ati kesho sijui kesho mimi sijui but why put it inaweza kuja in a positive.
In a positive way.
You don't know what's gonna happen, but whatever is gonna happen is gonna be positive.
Happen, yeah, gonna be positive.
So positive, I mean abundant and scarcity mentality, kuwa na mind ya abundance, like hiyo ndio the whole aspect ya manifestation.
The city mentality, yeah. Manifest. That.
Exactly. So you're following the whole aspect ya manifestation.
So,
Kuwa na hiyo mentality ya I'm gonna get this, whatever I want, it's gonna come to me, and I'm gonna, me bora nifanye what I know I'm supposed to do.
whatever it takes.
Si ati ukae hivyo.
True, true, yeah.
Unaona? What do you think, Mr. David?
Mi ni kweli juu if I can recap this year nakumbuka January ikianza, I used to think of myself, eh? Napatanga pesa ya fun. I used to maybe, and I'm very proud of myself saying this, at least nimepunguza the drinking habits that I had. I used to drink najipata tu ni tei tei most of the time, but this January I remember nilikuwa nimejipromise what I will do is I'll travel more. So far I've traveled for four cities in Kenya. I've been in Kisumu, I've been in Mombasa, na siwezi kuambia ni aje. Nile tunasema na hii mwaka mazee nitafika Coast. Hii mwaka mazee nitafika, unajua hiyo abundance, hata kama hujui vile ita happen, wewe jua tu mazee tunaenda.
Understand? So nimekam kuona pia hiyo point yako ni very strong, cause nimejipata by then nimetravel, nimepata na wasee. So imenifunza pia kuwa na hiyo experience, yeah.
Yeah. Yeah, you've experienced life.
So Mr. Franklin,
Yeah, iko hivyo. So like that's the whole point, the whole concept of having a positive mind and you're gonna get positive outcomes.
the concept, positive, yeah. Okay.
But anyways, iko hivyo.
Yeah.
So far mi kulingana na, cause this episode ni kurecap, Mimi mambo na selfimprovement, I would say sitadanganya hapa.
Ni recap, ya recap, yeah.
Mi natakanga, mi by the, if you know me, I'm the most honest person you'll ever meet. To be honest, I can proudly say that mi nakuanga very mse true na mse honest.
So true. Yeah, true.
So me, in terms of my experience, the whole selfimprovement journey has been good, but kuna place nimeslack.
Yeah, true.
Kuna place sijafika penye zile sija attain zile goals nilikuwa nimeset for myself earlier.
Yeah, true. True.
But unajua point ni you learn na una rectify, you move on.
Yeah, true. Yeah. Una rectify and you move, yeah.
Una recognize, but usikuwa in denial ati we mi bado niko sawa, lakini
True. Yeah, true. Mi bado niko on the path, yeah, true. 'Cause yeah.
you identify your shortcomings, you rectify them and you move on.
Yeah. Yeah, true. Na hiyo point ina come up na kitu inaitwa medication.
Meditation.
Meditation, because there's somebody who told me, you set those goals. Aliniambia kama goals zako yani huangaliangi goals zako kila siku ama where you want to be, ukuwa umevisualize, upatangi hiyo time una meditate, unaona what have I done, then you'll never go anywhere. So naweza sema for my side I've been trying, naweza sema 90 80%, acha nipatie 80%, I've been doing the right thing kama ni hiyo medication, cause nafunguanga kitabu, Frank, naangalia nataka hii, nataka hii, nataka hii. Obviously kuna duration, you understand? Najiuliza, what have I done today? Unajua, what is the little thing that I've done today that is impacting the future or the goal?
Yeah.
You understand?
Yeah.
So for my side I've been working on that. I'm trying all my best. Kitu I've been nime relax sana imekuwa ni story na books. I've not been reading books, and it's alarming, because the best thing that you'll ever do is read books. You understand?
Good.
Get knowledge, unajua. So I've been reluctant in that sector, but I'm ready to change, unajua. I'm ready to embrace change, unajua. I'm ready to, I've not been reading, so I should now restructure way of now most of the time that I'll be reading. So what have you been doing, Frank, in terms of
It's the same thing. I wouldn't, no, no, not sure. I wouldn't say it's been 100% vile ningetaka, but kuna na the good thing ni una identify your shortcomings and you rectify.
Yeah, true.
And the good thing about this whole, even the whole podcast thing, it's that ina keep accountable.
True.
Because the moment umesema you're doing this na umeirecord and you put it online, lazima ufanye chenye umesema.
Yes. Yeah. You have to be doing that. Yeah.
Exactly. So it keeps you accountable. Because I also have a TikTok page where I post content to do with selfimprovement. I'll share with you in the coming future, si sahi. So like the whole point of even creating content in regards to what you're interested in, it keeps you accountable. Like wewe ushasema chenye unafanya, so lazima wasee waone pia, si ati unabonga tu.
True. Yeah. Yeah. Action speaks.
Exactly.
Yeah.
It's not, si ati unabonga tu.
Yeah, true.
You understand?
True. True.
But anyway, the journey has been good. Si ndio, Mr.
Yeah, so far so good.
David?
Yeah, so far.
Tulianza hii kitu na yeye and it's been now, sasa tunaingia sasa season 2.
Maze, maze. Five, season 2, yeah, season 2. And the interesting part about season 2, season 2 will be special.
Sana, sana.
Will be very special. Kuna mzee by the way juzi kwani mnakuwaga tu base moja? Nikamwambia,
Sure.
huh, I got you, I got you. Unajua, will be, especially next episode, it will be crazy. Yani tusha plan, tume visualize and God willing, unajua everything that unajua inshallah everything we tunawekeanga Mungu, cause they say men have plans but God has the will, unajua.
Inshallah. God. Yes.
So kwa vile God, if next time we are going to be, it's gonna be amazing because we have guest, will be in a different location. I think is a starting point of another phase of journey.
It's gonna be interesting, yeah.
And it's good to embrace change, because I think where we are heading, Mr. Franklin, is much way better. Yani it will be crazy. Nashangaa mpaka sasa watu tunawaambia nini, unajua tutakuwa na mafans, we'll be having guests.
Yeah.
And we discuss.
Tulimention hiyo kitu.
Yeah.
We'll have it back.
So it's coming, it's coming, because also wamekuwa wakiniuliza kwani hamletangi guest. So from next episode, inshallah.
Na wasi wengi by the way wanasema mimi nataka kukuwa guest.
Mazi, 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 si fala.
Itafika, mtafikiwa.
Hii ni kitu ingine, by the way, I'm very happy about hii kitu. Yeah, the whole podcast thing, 'cause mazi unapata na msee kitu unadu. Like ulikuwa hata, 'cause si kila time utakuwa na mood mzuri. That is, we are humans. Tuongee tu reality. Wewe umepata tu na msee uko shughuli zako za hapa kule. But msee na cheki podcast mazee nini, unajua. Si siku moja mniite guest.
Bana.
So nimekuwa nikifeel, oh no, oh, so mpaka ufanye hiyo kitu ndio wasee sasa wataanza ku appreciate kitu unadu.
Yeah.
Kuna wasee huku nje, by the Frank, they'll always, unajua, there's somebody that you inspire and you don't know, imagine, because
Exactly. Yeah, that's by the way, that's the whole interesting aspect of a podcast.
yeah, unapata yeah, true.
Like you were just doing your thing, lakini kuna msee by the way kuna very big impact kwake.
Exactly, unapata una face, unapata, 'cause juzi there's a time I was in town, eh. So nikawa na jamaa wa Thika, huyu jamaa ni msee najua, and sikujua actually hata ana watching podcast, unajua. So huyu jamaa nilikuwa tu town, by the way, unajua saa zingine mwanaume ukiwa kwa road unaweza kuwa unatembea but wewe unafikiria iko mbali.
Akili yako iko mbali.
Huyu jamaa ameniguza hivi na mimi tao ukiniguzanga sura yenye nakuangaliaga nayo ni dangerous pia.
Tao lazima ukae rada. You always on alert mode, bro.
Tao lazima tao lazima uko dangerous. Unajua kuangalia ni msee najua. So hata kuniambia hii ni aje, unajua.
Umenikumbusha, before uendelee. Before uendelee. Kuna beshte yangu ashaibiwa tao. Sasa kutoka aibiwa tao anatembea kwanza hiyo day literally mimi nilimuona alikuwa anatembea aje hivi, like wallahi sichochi, alikuwa anatembea hivi, mimi nikamguza hivi ile kumshtua. Jamaa aliniface, wallahi literally aliniface hivi, ready to fight, kama relax bro, relax. But anyways,
So lazima ukae Kanairo, lazima ukuwe dangerous juu that's why by the way me most of the time nikiwa town I always use my sunglasses, because the moment kuna msee alinichanua, I don't know if ni philosophy ama ni, unajua, in quotes, sijui ni nini naweza isema, aliniambia when you're in town, always wear your glasses. Hata con man anakuogopanga cause hakuoni sura, hakuoni macho.
by the way, macho ndo inakuanga.
Macho ndio kila kitu, unajua. So kama hakuoni haizi jua what kind of person huyu msee, si unajua, kajui kama unamwangalia.
Haizi jua what's up. That's why umevaa glasses sahi.
Sasa sasa siko Kanairo, but ni ile nilikuwa nasemaje sasa?
Hiyo story ya glasses ni like
So msee nikapatana naye tao, sasa kumwangalia ile na sura mbaya. Huyu msee ananiambia ni aje nini, so tunaongea ongea, tunashare ideas. Msee ananiambia, mazee, mimi napenda progress yako, unajua. I've been seeing your podcast, and I'm very happy because it shows if you are inaitwaje, you are those people who want to not to save yourself but to save other people there out here.
others, I want to have a positive
Unajua, you're not doing this thing for yourself.
yourself.
Unajua, you are because aliniambia you're doing this thing for generations to generations. As far as YouTube will be there, your content will always help generation to generation to come. Because I believe hii kitu tunafanya 10 20 years, people will still be back here. Unajua, anasema, we started from somewhere, unajua. So I'm very optimistic, unajua. Ndio maana there's a time nilikupigia nikakwambia, mazee, tumekaa before to we create time tufanye podcast, because so you understand.
Na naona nilikuwa show people, vile maybe unaweza pata na say they know you have a YouTube channel, you have a podcast, and immediately they assume msa unado.
Ah, so
Honestly, we are not getting anything from this for now.
yes, for now,
But inshallah tuna hope hata mama zetu tutapata maybe sponsors somewhere. Kama wewe ni potential, we are welcome, man.
somewhere potential.
But for now we are just, yeah, but for now we are just doing this for the people, to help other people to have a, because us before tufanye hii podcast tulikaa naye tukaangalia manze out here in the society, especially young men are very lost.
We are ready to work, man. We are ready to work on for the people, to help other people. Yeah. Sana, sana.
Unacheki like hawana direction.
Yeah. We are the change. Yeah.
So ni sisi tukam tuambie, tuwape hiyo inspiration, motivation, our experiences, ndo pia wasione yenyewe hii life hauko solo, kila mtu ana experience the same thing.
What we have learned, unajua, yeah, true. Huko solo, but they are true. Everybody is getting through shit, maze.
So like us, we for now we're doing this to help people.
People, unajua.
But vile tu tumesema, kama we ni sponyo manze, asi ile sponyo sponsor tu mahali.
Yeah. If you're a brand, you want to work with us, we can actually do a podcast on your hotel. We can drive your traffic to your hotel.
Exactly.
Unajua, there's so many things we are ready to explore out here. Unajua, nilisikia wanaume ni kujiongea, unajua. Unaweza kuwa wewe ni potential, uko na hoteli, uko na brand, unaweza taka to promote. This is the things we do. Unajua? And I believe hivyo ndio tunasaidiana.
Exactly.
You help me, I help you, we move.
Scratch my back, I scratch your back.
Exactly.
But so far so good.
Me I have fun in this episode, in this podcast.
Nimalize.
I have fun to share my knowledge to other people.
True.
Now me I enjoy, I'm enjoying the process.
Exactly.
Because hata maybe 1, 2, 3 years bado kaa tutakuwa tunafanya hii kitu, but manze, inshallah, me I'm hoping tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunaangalia where we came from.
Inshallah, inshallah itakuwa tufanya. True.
Unacheki?
The growth juu obvious venye huko sahi, Frank, in years to come hatutakuwa tunatumia mic kama hizi definitely.
Yeah. Exactly.
Itakuwa a whole another new level. So pia nyinyi wase wakiona journey yenye tumetoka na mahali tuko, they believe because watu wana believe na ile kitu wanaona.
Exactly.
You understand?
Yeah, hiyo authenticity place mmetoka.
Ile mazee, unajua ndio maana sahii ukitaka hata kuwa na impactful na wase wengi ni kitu wanaona, si story. So, kitu mapasta wanakuaga nayo, wacha niseme ni mdomo tamu na hakuna kitu unaona, unajua.
Story ya kuongea. Exactly.
So if ile aspect mzee anaona, yani ase walianzaga 2 years ago, so kitu inaitwa, okay, si hatukuanza 2 years ago, I'm just giving for example. So mzee akiona this guy started from maybe 2, 3 years ago, like alianza sahi unajua ana believe this power of consistency, unajua.
Ukiangalia place walianza na ukiwaangalia now in the current situation, unaona kajani, it's a kajani.
So I'm also proud. Actually, hata tukianza hii kitu, let me say this, we didn't start with the aim of getting paid. We had a motive of helping, unajua.
Yeah, exactly, yeah.
And whatever money comes, mi nasemanga, Frank, even if money comes or money don't come, unajua, we'll still do our craft, unajua, cause money is just, as I tell you, money is like fuel.
You're gonna still do it. Yeah. Because I think the biggest motivator ni hata ni watu huku nje.
Manze, msee anakuambia ni aje, Do you know hata sikujua mamangu is one of my fan.
Vile unapata na msee anakuambia, "Podcast yako. Like I like what you're doing." Yeah, even my mom.
Unajua anakuja ananiambia, "Hey, I've seen," yani kitu hata yeye haimrelate, yani you are talking to the younger generation, but anaona if you are starting this thing at your age, mazee, I really, hata madhi ana feel, mazee, mama no raise no fool, man. Unajua hiyo ndo ndio point naingiaga hapo ama nimepiganisha, but so mpaka ukipata mazee matako, unajua mimi sema kunanga kitu mzuri kwa hii life kama kuona mzazi wangu anafurahia, unajua ati sahii Franco unaweza spend, unajua, cause they are getting old, unajua, they won't be here
Eh, exactly. Exactly. Ah, bado uko sawa. Yeah. The son she's raised. For a long time. For yeah, exactly.
for your whole life, unajua, to experience, but akiona ile step umetake na ile initiative, mpaka yeye anashukuru Mungu, mazee alikuzaa. So yani napatana nowadays niko na sijui ni and by the way, hiyo ni kitu ya inaitwa magnet. I get is magnet ya life. Like the moment unafanya vitu positive, hata wale wasee mazee God anafanya upatane nao ni wasi what is positive, wanakupatia, mzee anakupatia kitu, wewe ulikuwa tu in another aspect of thinking of a language, unajua, unapata mzee anakupea podcast, unajua, anakuletea tu ka issue, kitu positive kidogo inaongea inakujenga, unajua, you move.
Yeah, exactly. By the way, sio fala, yeah. It's true, it's true. By the way, I second that. I second that. Yeah. Exactly. Yeah.
So ni interesting, mimi siwezi complain, unajua, and ndo maana we have decided now what we'll do.
Yeah.
We want also to we have done a full season, because this one is the season finale. So what I was thinking, Frank, how about we bring another aspect of bringing people, they give us what they think, unajua, more of that, eh?
Yeah, that's season 2 is gonna be more of that. Tutakuwa na guest every episode.
Every episode we have a guest
Mtu anakuja na anabonga their aspect.
and yeah, the aspect like yeah, we try and find, sisi 'cause sisi tunajijua sisi ni watu tunapenda progress, sisi ni watu tunapenda selfimprovement, sisi ni watu tunapenda hizi vitu zote, but wacha tusikie mse mwingine ana take angle aje, unajua, 'cause I believe we also be learning from other people, unajua.
Like we have a very interactive conversation. Perspective za wase wengine. Yeah. So be ready.
So I'm ready, yeah.
So be ready, manze. Inaweza kuwa ni wewe. So next season 2, by the way, we'll try as much as possible to incorporate other people. Si ndio?
Other people, exactly, even CEOs mazee, yeah.
Si pekee. Si I think tumebonga sana. Yeah, exactly. Everybody, it doesn't matter CEO ikuwe nani, hata pale nje kwa barabara.
Yeah, CEOs, janitor, whoever you whatever, actually, yeah, tunakam tunasikia what you think and what you can do to help other people, unajua, because si ati tunaboeka sisi kuongelesha, but we want other people, unajua, that other people wanakam wana share ideas, unasikia huyu msee anaongeaje, unajua pia vile msee unajua perspective za wase wengine, juu venye nyinyi mnafikiria si kila mtu anafikiria the same pale, unajua.
Exactly. Ni poa pia kupata perspective za wase. Si kila mtu, exactly.
Kuna msee give a fuck about selfimprovement, hiyo nini unamwambia, unajua.
Self improvement. People are different.
So people are different, so tunataka kusikia mazee uko nje wase mnafikiriaje, unajua. And Franco, do you have anything to add?
Me, I don't think I have anything. I think tumeconclude hiyo episode na tumeconclude hiyo season. So the next episode is gonna be season 2. So stay tuned na itakuwa very interactive. Tutakuwa tuna interact na wasee, even our viewers. Atakaye ni one of our subscribers, because ni wasee kadhaa by the way wametuambia, "Mi nataka kuja kwa episode yenu."
Yeah, true.
Wanasema, I think I have one or two things naweza share in the podcast.
Yeah, yeah, true.
And so you will be very welcome, si ndio?
Yeah, true. Yeah, very true. Mazee, being your host today, mazee, nime nice, unajua. It's been true, it's been real, mazee, unajua.
Tunajaribu kufanya hii kitu regardless, unajua. So if you are taking your time, wewe unaona the whole podcast, whatever the time is, and it's helpful, unajua, we appreciate you, we don't take it for granted.
We appreciate you.
Ile time Frank Binet anapata wasee, so hata time ya God nipeane tu for example, alisaidia wasee kinde, but msee mmoja mazee ndiye alikam kusema asanti. You understand? So it's the same case scenario here. Mazee wewe mazee you take your time, ungekuwa unafanya vitu zingine and you watch. You understand? And you find this podcast being helpful.
Helpful to you.
Ukitupatia like, unajua, ushare, ucomment, that is a step ahead, unajua.
By the way, do that, man. Do that because that's the least you can do.
Si tuna appreciating the small small things we can do, unajua.
Like, share, subscribe.
Share and comment, unajua.
Unaona?
And yeah, and finalizing mazee, be very expectant because season 2 is gonna be fire.
Tunasaidiana kugrow hivyo.
You understand? You will be seeing us in between the podcast, but we are going to bring people, more people who will bless you, who will help you.
More of we're all about growth. So kutoka season 1, season 2 itakuwa the same.
Yeah. Itakuwa the same. We need change.
Itakuwa elevation.
Yeah. So tume decide we'll have a change, and change is inevitable.
Inevitable.
Unajua?
And embrace change.
Yeah. And embrace change.
Nini tulikuwa juzi tu tulikuwa Besha akisema embrace change is not easy.
Unajua? Yeah.
Embrace change.
Embrace change. Yeah.
Embrace change.
Change lazima itakuja na consequences zake.
Exactly.
You'll find at some point hata labda mi si huko kwa podcast, but I'm in the podcast. Unajua, because we also to give other people space. Unajua, ile time tuna msee anakam.
Exactly, yeah. Yeah.
You understand? So is si ati tunawaacha. Unajua wazee wanaweza ona, ah, kaa nani yuko zi. I'm still in the game, unajua. I still be part of this, unajua. Because all I want and I feel is also good mazee kupea wasee space huku nje and to feel how all people are thinking, unajua.
Yeah.
Gathering new ideas. Mr. Franklin, me I think is the end of, I have nothing else to add.
Yeah, true. I have nothing else to add.
Thank you guys for watching and please subscribe mazee. Usikuwe tu una watch cause unapata wasee wana watch but haja subscribe, unajua.
Yeah, but as a subscribe. Na pia like, ni ku click Na hiyo story inaisha.
Cause click tu hivyo once tu mazee. We don't need any, si hatukuuzii course, hatukuuzii anything.
It doesn't need any effort.
Ile tu mazee subscribe mazee, unajua.
We're not selling any courses.
Sisi tunataka mazee uende pale u like, share, comment. It will be very helpful for that. So we have come to the end of the podcast. Mazee, cheers and God bless.
Cheers. Until the next episode, the next season.
Yeah, God, next time. God bless.
Mungu abariki waweke vizuri inshallah.
Inshallah, inshallah.
Na tumekafunga hivyo.
Bingo.
Cheers. Until the next episode.
Unajua kuna time ulikuwa umefika.